Wa Rabbi TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nitakuwa na mfanyabiashara ambaye anauza simu kali ambazo original, na wewe unatamani kutumia iPhone, basi huyu ndio kijana ambaye anafanya mambo makubwa kwa mtandao wa kijamii na anafanya vizuri sana na simu zake zinadumu warranty ya mwaka mmoja. Anaitwa Eddie California. Hivi California ilitokea na nini yani?
California ni story ndefu sana. Inabidi nifupishe. Mimi first time nafanya biashara nilikuwa najiita Eddie kama China phone. Yaani nilikuwa nataka ni target marketing fulani, mtu akisikia ajue mtu fulani ambaye anauza simu ambazo za bei rahisi. Lakini sasa ile jina likawa halina sana value. Kuna watu wakasema ile jina bwana sio jina zuri bwana, hebu tafuta jina jingine. Kuna siku nakumbuka nilikuwa nipo ghetto kitambo sana. Nimekaa ghetto, nilikuwa na simu moja ya mteja, ilikuwa kama Snisi 7 Plus I think. Nimekaa niko nyuma nikaona imeandikwa Symbol by California. Nikachukua ile jina nikaituma kwenye broadcast ya uza simu. Nikamwambia bwana, nataka leo nibadilishe jina. Nikaweka Eddie California, afu nikaweka Eddie kama China phone. Watu wakasema California the best one. Kwa hiyo tangia siku hiyo nikajitumia Eddie California. Lakini bahati nzuri Mungu sasa sumani bwana, jina langu limeenda sana value. Ni jina fulani ambapo hata mtu yeyote akisikia analikariri. Yeah.
Tunatamani, mtazamaji anatamani kukufahamu jina lako halisi, wewe ni nani na mkazi wa wapi?
Naitwa Edgar Dickson Msukuma. Msukuma kabisa, pure kabisa Msukuma. Babangu Msukuma, mamangu Mnyamwezi, kwa hiyo ni pure Msukuma. Yaani nimezaliwa Dar es Salaam hapa hapa, Mbagala huko. Mbagala Temeke. Nimekulia Ununio. Nimekulia Ununio, nikasoma Ununio pale la kwanza hadi la saba. La kwanza hadi la tano nikaenda Tabata, nikasoma la tano hadi la sita I think, nikaenda mkoani Tabora. Nikaenda Tabora nikasoma la saba. Nikamaliza nikaenda Morogoro nikamalizia elimu yangu ya, nikaenda form 1 hadi form 2 I think. Nikarudi Dar es Salaam tena kumalizia elimu yangu ya sekondari. Kwa hivyo nilipomaliza elimu yangu ya sekondari nikasema bwana, mimi elimu sio kitu changu ambacho nilikuwa nimeweka kipaumbele. Bora nijiajiri. Kwa hiyo nikajiajiri, nikafanya biashara vingi vingi katikati hapo. Lakini Mungu si Asumani bwana, tumeangukia huku mlipotukuta leo. Yeah, kwa hiyo ni ndefu kidogo.
Safari yako ya biashara, kabla hatujafungua duka hili, ulianza kuna biashara gani? Biashara gani ya kwanza ambazo ulianza nayo kabla ya simu?
Tunafanya biashara nyingi. Ujue sisi watu ambao familia zetu sio za kimaskini sana wala sio za kitajiri sana. Naelewa ni familia fulani ambazo za standard, unakula, unashiba kwa akili kichwani mwako. Unajua? Kwa hiyo kitaani mimi ujue nilikuwa since nasoma nilikuwa mtu ambaye maisha ya kutegemea mtu anipe hela nilikuwa siwezi. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa napambana. Nifanya biashara nyingi mno. Watu ambao wananifahamu nahisi wanaelewa. Nimeshahudumia watu kwenye maharusi, unaelewa? Nishauza gesi, unaelewa? Yeah, kwa hiyo kuna safari fulani nimepitia ndefu sana hadi kufika hapa. Sio juhudi zangu, ni Mungu tu. Kuna muda nikifikia kama Mungu ana bless sana. Kwa hiyo ni Mungu ame bless mno.
Ulianzaje kuthubutu? Tunatamani tufahamu uthubutu wako ulianza vipi?
Uthubutu wangu kama nilivyosema mwanzo, mimi ujue ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kitu cha kuomba. Unaelewa? Kuomba kwa nilikuwa sipendi sababu sisi nilikuwa naona kama nambuguzi mzazi wangu, unaelewa? Kwa hiyo uthubutu wangu ulianzaga hapo. Nikaona kwa nini sasa mimi mwanaume nisipambane, unaelewa? Kwa hiyo nikaanza kupambana since miaka hiyo. Unaelewa? Nikawa kwanza first of all nilitoka mimi kwetu niliondokaga. Ni form 4 nimemaliza form 4, ni ule mwaka form 4 kwetu nikahamaga. Nikaenda kukaa na washikaji zangu. Unaelewa? Kukaa na washikaji zangu. Unajua masela bwana, leo unakaa na huyu, kesho anakuja na mpenzi wake nini nini, kwa vile vitu vile kidogo vikawa mimi vinaniumiza. Kwa nikasema kaona kwa nini sipange? Kwa nikaamini nilikuwa nakaa Kimara. Kwa hiyo nikapanga pale pale nyumba Kimara 30,000. Long time ninazungumzia ya miaka mingi sana. Chumba cha 30,000. Kwa hiyo nikapanga chumba cha 30,000 Kimara. Japokuwa kodi ilinitesa sana, ni kodi ya kwanza ile 30,000, lakini ilinisumbua sana kupata hela. Maana ilikuwa kama 180,000 hivi kwa miezi 6, na dalali pia alikuwa mwanangu. Kwa hiyo nimeenda kwenye chumba, mama nyumba nikaenda kama na laki, mama nyumba akaniambia mimi sitaki kodi ya miezi 3. Nataka kodi ya miezi 6. Nyie vijana mnasumbua sana. Mwenye nyumba mwenyewe nikutana kama mimi na kila mtu anasaumu. Yeye mimi nasaumu, yeye anasaumu. Sasa bwana vijana nyie mnasumbua. Kwa hiyo nataka mtu ambaye atakaa atalipa miezi 6 cash, mimi ndo nampangisha. Kwa hiyo mimi niko na laki. Kwa Kuipata 80,000 niliteseka sana sana nakwambia. Kwa nikakopa huku, nikakopa huku, nikakopa huku, nikachukua nikaenda kalipa 180,000. Sasa kuna nalipa 180,000, dalali ananiangalia. Mama nyumba ushamlipa, mimi ndugu yako inakuwaje? Shilingi ngapi? Nataka kodi ya mwezi. Kwa dalali kwa mwanangu, kwa nikampoza kidogo bwana. Hichi kidogo hichi bwana, hivyo hivyo ni 60 ndugu yako. Nikampa 15,000 ilikuwa. Kwa mwanangu mmoja anaitwa Kimwanya, siwezi kumsahau, amenisaidia sana. Alipofika hapa, Mungu amsaidie sana jamaa yule. Yeah.
Sasa tuelezee safari ya duka lako hili la simu. Tuelezee sasa imeanzaje anzaje? Nani alikusupport? Kitu gani ambacho ulifanya mpaka ukaanza safari hii ya simu?
Supporting sijapata kusema kweli. Supporting ni wateja wangu na watu wangu ambao walikuwa wananisupport, supporting kusema labda mtu kunipa hela hivi, ni uongo. Ni wateja wangu na mimi pia juhudi zangu, unajua, na Mungu pia. Ni Mungu ndio mtu wa kwanza ambaye yaani kila siku nikaaga hivi nasema Mungu amenisaidia sana, unajua. Unaelewa? Sababu sisi watu mimi nakumbuka story moja ambayo nimesahau kuhadithia. Mimi nilifiwa na mamangu 2019. Unaelewa? Ndio mtu ambaye nilikuwa namtegemea asilimia nyingi sana kwenye maisha yangu. Kwa mamangu pale alipofariki, na ndio nimetoka kupanga na hisi nakumbuka. Kwa mamangu alipofariki pale nilipitia wakati mgumu sana. Sababu nilikuwa hamna mtu ambaye anaweza akanisaidia, unajua. Kwa hiyo ndugu wote ni watu ambao hamna mtu ambaye atakusaidia, sio ndugu zetu wa Kiswahili. Kwa mamangu nilifiwa 2019 nakumbuka, nikakaa, nilipitia kipindi kigumu mno mno sana, sababu still yule ndo mtu ambaye nilikuwa hata kama sina njaa nampigia simu, bwana na njaa mama, na kidogo hicho tugawane mwanangu, unajua. Kwa hiyo fariki pale nikasema siwezi tena njia nyingine zaidi ya kupambana. Kwa hiyo nikaanza kupambana. Kupambana, nikaona mwanangu mmoja naye pia Mungu amrehemu, si alifariki sijui vipi, akawa anauzia simu kitani, japokuwa nilikuwa nafanya biashara nyingi nyingi, lakini yule mtu ambaye alikuwa ananiuzia simu. Kwa ananiuzia simu na kuja nazo, anauzia simu na kitani, nauzia watu, nauzia watu. Nikapata dili moja la kakaangu mmoja wa kwanza, mtoto wa mama mkubwa, akawa naye pia anapata simu, sio anazitoa wapi, mimi ananipa simu. Sasa mimi nilikuwa na mtu Kariakoo hapa najuana naye, ni brother yangu mmoja, nikaa naye kitani, alikuwa anaitwa Marego. Kwa nikija Kariakoo nampa zile simu, wewe anauza. Kuuza na mimi napata kwenye labda simu tano napata faida 40,000, 50,000, nampigia jamaa hela yake, hivyo hivyo maisha yanaendelea. Sasa kuna kipindi, kuna siku nimekuja Kariakoo hapa, Marego kwa hayupo. Akaniambia bwana, naomba kuna mtu nikuunganisha naye mfanya biashara. Kwa yule mtu alivyounganisha naye ndo safari yangu ikaanzia hapo. Nikaanza huyu ananipa huyu, huyu ananipa huyu, huyu ananipa huyu, hadi nikaja Kariakoo. Kuja Kariakoo nikapambana pambana hivyo hivyo. Yaani safari fulani ni ndefu sana kuelezea hapa ndio kutoka kesho. Kwa hiyo ya kwa hadi kufika hapa. Na unajua Kariakoo palipokuwa Kariakoo sehemu kama hiyo unaweza mtu anakuambia nalipa hela nyingi sana, unajua eh? Unajua hela, makodi, yaani vitu vingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu namshukuru sana. Mno ya.
Duka la kwanza ulilifungua ukiwa Kariakoo au ukiwa Sinza?
Kariakoo. Kariakoo nimefungua duka la kwanza. Duka hili na muda mrefu na nahisi na miaka miwili tu au mwaka mmoja na nusu. So sina muda mrefu na lakini nimefungua duka. Yeah.
Ukizungumzia wauzaji wa simu wako wengi, wewe service yako tofauti yake ni ipi? Kwa sababu kila kona ukipita kuna duka la iPhone, ukipita duka la iPhone, ukienda duka la iPhone. Wewe iPhone zako zikoje? Zina tofauti gani na iPhone tofauti na hizo zingine?
Sio vya biashara. Unajua hiyo mfanya biashara bwana, kila mtu ana maneno yake mtandaoni ya. iPhone ni tofauti. Unaelewa? Na iPhone simu ni ile ile. Kikubwa tu the way mteja wako anavyokuamini au sio? Na wewe una kitu ambacho unamfikishia, unajua. Lakini tu kusema tofauti ya mimi na mtu wa Sinza, simu ni zile zile. Naelewa, tunatoa simu sehemu moja wote Dubai. Naelewa, sababu ndo sehemu ambayo ni center kubwa, kuna madila wengi ambao hata pia una Apple Store. Unaelewa? Kwa pale ni simu ninavyochukulia, simu nileta hapa nauza. Kwa hiyo simu zile zile. Kikubwa ni service tu ambayo mteja wako unamgaia bwana na ile trust. Unajua mtu sasa hivi wateja wengi wanataka uaminifu, unajua. Mteja anakupa hela yake, unajua hela kitu kingine, hata mtu akikupa 50,000 unajua ni kitu kingine. Ya, inabidi mimi naheshimu sana hela ya mtu. Yaani watu ambao wanafahamu, wateja wangu ambao nimeanza nao miaka hiyo wanajua. Yaani hela ya mtu ni kitu ambacho nakipa first priority hela yake na hela yake naipa. Yaani kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya hadi leo nifike hapa. Sio kusema eti labda simu zangu ni bora kushinda mtu mwingine, hapana. Simu ni hizo hizo, unajua, yeah.
Uagizaji wa nje ukiwa uko nje, labda tuseme uko Dubai na mtu uko Tanzania anataka iPhone 11, inakuwaje? Process zake zinakuwaje?
Mimi simu nanunua mwenyewe na kuja hapa nauzia. Simu sifanye eti order nikiwa Dubai labda mtu anitumie hela yake, huko nishatoka ni muda mrefu nishafanya mambo hayo, lakini nimeona unateseka, ni mateso, sababu still kitu ni mtu kule anamwagiza kitu kwa kule anafika hapa, yani nikaona hapana bwana, nachukua simu zangu kule nakuja hapa namuuzia. In case of anything duka langu hapa nakuja na tunajua na solve vipi vipindi. Lakini mtu atumie lake hapana, no, siwezi.
Ushawahi kupata changamoto hiyo
Ya simu? Nyingi sana. Usione tunakaa hivi. Changamoto kwetu ni sehemu ya maisha yetu. Ni maisha yetu sisi ya wauza simu wengi ni changamoto. Lakini kikubwa zoea mtu unavyokuwa mkweli kwa mteja wako, unajua. Lakini kikubwa ambacho kinatakiwa hapa ni ukweli. Ni ukweli kwa mteja wako, yeah.
Mtazamaji wa Rabbi TV, tupate mapumziko mafupi baada ya kufahamu historia ya mfanyabiashara wa simu ambazo ni original kabisa kutokea hapa Kariakoo. Pia duka lake lingine linapatikana Sinza. Yes. Ukikosa huduma ya Kariakoo pia Sinza pia ana huduma hiyo ya simu. Tuende
Stamina kubwa sana. Sababu mimi kijana, unajua eh? Mimi kijana ambaye kila nikilala nikiamka kuna mambo kama yani yanakuja kwenye akili yangu na ya kuyafikiria kesho yangu inakuwaje, unajua. Kwa hiyo kesho yangu inabidi nifanye leo. Kwa hiyo na leo ambao naizungumzia ni ambayo kesho yangu pia ishakuwa ipo kwenye barabara ambayo iko very straight. Kwa hiyo
2024 tukutane na vitu gani tofauti na 2023?
sana vitu vingi mno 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 mno.
Tuambie hata vichache, mtazamaji anatamani kufahamu.
Vitu vingi mno. Kama nilivyokuambia sasa hivi namalizia duka langu la Sinza ambayo itakuwa big store kabisa. Itakuwa store kubwa sana ya duka langu jipya ambalo nalifungua Sinza. Kwa sababu still wateja wangu wengi ambao wako Sinza wako maeneo yao wanashindwa kuja huku. Unajua Kariakoo ni Kariakoo tu bwana, tusidanganyane. Sometimes mtu anataka delivery, kwa hiyo unakuwa unashindwa, unaweza kuwa wateja wawili watatu hapa na pale, unashindwa kufikia on time. Kwa sasa hivi nafungua duka langu jingine Sinza ambalo soon tu nilifungua, ambayo itakuwa ni kubwa zaidi ya ile, yani hata mara 4 au mara 5 ya ile. Unaelewa? Kwa wateja wangu wasubie mambo mazuri sana. Yeah.
Mahusiano yako wewe na Nanasi Group yakoje? Maana kila nikiangalia kwenye akaunti yako Nanasi Group anakusupport kwa namna moja au nyingine.
Nasi sio Nanasi amekuwa ashakuwa sio tena mteja au sio mtu na rafiki, amekuwa familia. Sababu Nanasi nimeanza naye kufanya biashara yangu mimi since sina duka. Unaelewa? Since yeye pia hajafika pale. Unaelewa? Namsupport, anisupport, yani ni mtu ambaye ananijua mimi mdogo wake kwa nini nakifanya na nini nakitafuta. Yeah, so yeye sio mke wake. Unaelewa? Yeah, ni watu ambao wananisupport, yani Mungu awasaidie sana. Ni watu ambao kati ya watu wangu ningesema natarajia watu wangu watano ambao wateja wangu loyal customer, Nanasi hawezi kumkosa. Ni mtu wangu yani, ya, ni mtu wangu ambaye hawezi kununua simu sehemu nyingine zaidi ya kwangu. Yaani hata iweje. Kwa mtu ambaye ananikumbuka, unajua mtu ambaye mteja ambaye anakukumbuka anakupa priority, mtu ambaye kumthamini sana, unajua. Hivyo simu mko wengi wenyewe hicho kitu mkiongea. Kwa mtu ambaye anakukumbuka, mtu ambaye inabidi umheshimu sana.
Unazungumziaje vijana ambao mpaka sasa hivi wanaogopa kuthubutu kufanya biashara ya simu au biashara tofauti ya simu?
Vijana sio naogopa vijana wako wengi sana. Yaani hapa ukiangalia wewe umekuja umeona vijana wako wengi sana. Siku hizi vijana bwana sio uongo, vijana wana speed sana kupambana. Yaani vijana siku hizi hawakai kinyonge. Ya, wanapambana mno. Yaani mimi mwenyewe nafurahi sababu still ujue hapa nchini kwetu ni sio watu wengi tumezaliwa kwenye familia za katikati na maskini. Unaelewa? Kwa hiyo kuna mtu anathubutu kupambana, mtu ambaye inabidi umheshimu, na pia kama unaweza kumsupport, inabidi umsupport. Unajua? Kwa hiyo vijana sasa hivi wanapambana bwana. Ambao wapambane mimi sijui hao, lakini mimi nawaona wengi asilimia zangu wanapambana sana. Yeah.
Kuna kijana anaogopa kabisa kuthubutu kufanya ile biashara ya simu bwana, ina hasara, au biashara fulani siwezi kufanya kwa sababu mtu fulani alishafanya, ameshafeli. Wewe unazungumziaje?
Kijana ambaye anaogopa kusubutu. Kijana kama usubutu. Yaani kitu ambacho inabidi niwaambie vijana wenzangu, kwenye maisha hamna kitu kirahisi hata kitu kimoja. Kwenye maisha inabidi tupambane, kwa sababu mwisho wa siku Mungu, sisi wanaume na Mungu pia yupo nyuma yetu. Naelewa, kwa inabidi tupambane hadi mwisho. Naelewa, kwa hiyo tupambane tu, yani tupambane huku na Mungu, Mungu atatujalia. Naelewa, ya, mafanikio yetu yapo nyuma ya mikono ya Mungu. Mbele ya mikono ya Mungu tu nyuma tena. Yeah.
Miaka 5 inayokuja unahisi utakuwa kwenye level gani katika biashara yako hii ya simu?
Kikubwa pumzi kwanza. Kitu ambacho inabidi tumuombe Mungu ni pumzi, lakini miaka 5 ya mbele nitakuwa ni kwa speed ambayo sasa hivi ninaipanga, Ni Mungu tu anijalie uhai, afya njema, lakini sababu nikizungumzia miaka 5 ambayo nilikuwa nao nyuma hadi sasa hivi nilipofikia na nakwenda huko, kikubwa ni Mungu atujalie tu, lakini nitakuwa niko sehemu fulani ambayo sehemu sahihi sana.
Kwa nini ulikuwa unafanya biashara unaacha, yani unafanya biashara hii unaacha, unafanya biashara hii unaacha, mpaka ikafika biashara ya simu?
Kuna kipindi uje kwenye biashara huwezi kujua kitu ambacho kinakuja kukufikisha sehemu fulani, unajua. Unaelewa? Kwa hiyo mtu mfanya biashara yoyote yule ambaye unamuona hapa yupo ambaye ana mafanikio. Mimi sina mafanikio hayo, lakini hapa nilipofikia ni Mungu. Kwa mfanya biashara yoyote ambaye ana mafanikio, sisi tunaishi kwa ajili ya mifano ya watu ambao wamefanikiwa, unajua, ukina Mo, ukina watu wengi. Hamna mtu ambaye alifanya biashara moja ikatoka nao from the scratch hadi alipofikia, ni uongo. Labda ufanye biashara hii, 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 yani biashara nyingi nyingi. Kwa hiyo kuna sehemu moja utafikia utasema sasa hapa nilipofikia biashara hii kidogo naweza nikaishikilia hadi sehemu fulani. Unaelewa? Japokuwa ni bado ni biashara hizo hizo, hamna biashara ambayo hata mimi mwenyewe biashara yangu hii naona kuna muda inafikia, naona kuna muda unakata tamaa hivi. Kwa hiyo biashara pia ina changamoto sana.
Kwa nini ulikuwa unakata tamaa? Kwa nini unahisi kama utakata tamaa biashara hutaiendesha vizuri?
Changamoto, yani biashara na changamoto. Changamoto, yani hamna biashara ambayo rahisi. Hichi kitu ukiongea vijana wanakuwa wanaogopa, lakini hamna biashara rahisi. Unaelewa? Hamna biashara rahisi hata kidogo. Biashara ina changamoto nyingi. Unajua sababu biashara yetu sisi ambao mimi naifanya biashara ambayo inakutana na watu 90%. Unajua, yani 90% ni watu ambao wanafanya nao biashara. Kwa binadamu, kila binadamu jinsi Mungu amemuumba na ana mapungufu yake, ana mema yake. Kwa hao ndio changamoto zenyewe hizo ambazo tunakutana nazo. Unajua kuna binadamu mwingine anamuuzia kitu, anaenda kwa mtu mwingine ambaye anamwamini, anamshauri vibaya, anakuja na watukana, unajua. Kwa hiyo changamoto nyingi kwenye biashara. Kwa hiyo sometimes ni Mungu tu. Yeah. Biashara.
Umeshawahi kumshirikisha rafiki yako kuhusu biashara? Natamani kufungua kitu fulani, ukamshirikisha na akakupa mawazo mazuri au mawazo mabaya?
Mimi biashara simshirikishagi mtu. Mimi mtu ambaye namshirikisha maisha yangu ni Mungu peke yake. Kwa sababu yeye ndo alinitoa sehemu ambazo from the scratch, from zero hadi sasa hivi nilipofikia. Kwa Mungu namshirikishaga. Nikitaka nifanye kitu Mungu namshirikisha. Kuna watu baadhi ya watu kidogo ambao najua huyu naweza sio kumshirikisha. Nampa neno langu, bwana mimi labda nataka nifungue, nitoe, nataka nitengeneze maji ambayo itaitwa Edi California. Vipi? Unafanyaje? Mtu unajua mtu ambaye kidogo amefanikiwa anaanza kupa mawazo ambayo yako sahihi, lakini mimi sidhani kama naweza leo nikaamua kitu changu mtu nikaenda kumshirikisha kabla sijakifanya. Hamna, bado sijafikia level hiyo. Mimi sasa hivi level yangu ni ya kusubutu. Kwa inabidi nisubutu. Unajua, sio level ambayo kusema eti naweza kumshirikisha mtu. Hamna, mimi level yangu sasa hivi ni kusubutu. Sababu naamini nimelisubutu mara ya kwanza hadi kufika hapa, kwa labda niendelee kusubutu. Na sehemu nikifika nasema sawa, hii sehemu nimefika inawezekana mtu kunishauri.
Biashara hii ya simu ulikuwa unaipenda au ulikuwa tu umesema ngoja nifanye na mimi biashara ya simu, inaonekana mimi pia nauza simu kama watu wengine?
Sio biashara ambayo naipenda. Ndio hivyo tumefanya biashara nyingi, unajua. Kwa hiyo kufika biashara hii kidogo nilikuwa na exposure nayo. Nilikuwa na yeah, kwa hiyo ilifanya ilikuwa sio ngumu mwanzo kuianza, sababu still nilikuwa nishafanya biashara ya simu tangia nipo shule. Nilikuwa nauza simu walimu, unajua. Unaelewa? Yeah, nikaenda kitaani, nikawa nauza simu watu wangu wa mtaani. Kwa hiyo kufanya biashara ya simu ilikuwa sio ngumu. Sema tu kuizidi kuendeleza kwa kidogo kuna changamoto, lakini ilikuwa haina ugumu wote. Sababu nilikuwa nishaifanya, naijua, naimudu.
Swali la mwisho, wateja wako ni wa upande gani, wa kike wa kiume?
Changu wengi, wewe unaonaje? Maswali yangu magumu sana.
Swali limekuwa gumu.
Wewe unaonaje? Wewe ukipitia kwenye page zetu za Edi California unazionaje? Wateja wetu ni wa design gani? Wa kike wa kiume?
Mimi sijui, natamani mtazamaji anatazama afahamu bwana wateja fulani ndio wateja wangu pendwa zaidi.
Eti mtazamaji wangu, wateja wetu ukipitia kwenye page zetu wa kike wa kiume. Wateja bwana most, wateja wengi sana ambao ni wateja wa kila siku ni wanawake, sio waongo. Unajua wanawake ndio wateja wa kila siku. Wanaume ni wewe wapo, lakini wanawake ni 70% au 60 tuseme. Wanaume ni 40%. Yaani wanawake, mimi wanawake ndio wateja wangu wengi sana, sababu sisi ndio watu ambao wananisupport, wananipa watu kila siku. Unajua mwanamke ni mtu ambaye ananipa mimi watu ile, sababu sisi ni watu ambao tupo nao, tunakutana nao, yani unajua mwanamke ni mwanamke tunajua. Yeah. Kwa mimi nasema 60% ya wateja wangu ni wa kike. Yeah.
Nimepata nafasi zungumza na mtazamaji ambaye anakutazama kwamba, au zungumza na kijana ambaye anatamani kufungua biashara ya simu na bado anauoga, mtaji anao, ana marafiki tayari kashauliza huku, kauliza huku, kauliza kule. Kaambia bwana biashara ya simu inalipa bwana, kuna wateja watoto wa kike ndo wengi. Kwa hiyo unamwambiaje?
Maisha ni kusubutu, kuamua, amka sasa hivi kijana mwenzangu, tupambane. Unajua maisha ni kupambana na kumwomba Mungu sana. Yeah. Yaani hamna kitu ambacho wewe sasa hivi hamna kitu ambacho nitakushauri kingine zaidi ya kwamba unabidi upambane tu. Ni hicho tu. Yeah. Tupambane sana vijana. Maisha yetu kila mtu anajua maisha yake, kwa hiyo tunabidi tupambane.
Unapatikanaje vipi kwenye mtandao wa kijamii na mawasiliano zaidi, watu wakufahamu, wakutafute, huduma zako zinapatikana wapi na wapi, na muda gani ambao unafungua duka lako na siku ambao ufungue, unatamani kufahamu, watu wanatamani kujua kwamba anapatikana vipi mtandao wa kijamii, namba yake ya simu na wapi anapata huduma hizi za simu.
Ya Instagram napatikana kwa jina langu ile ile Eddie California. Yeah. Na ndo kwenye platform zote Instagram, TikTok. Namba zangu za simu 0692 38 59 61. Yeah, hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Ya WhatsApp ya normal, namba yangu ndo hiyo ya biashara. Yeah, kwa hiyo ukitaka vitu, ukitaka upate Genian phone, karibu sana dukani kwetu Eddie California. Tupo Kariakoo, mtaa wa Green na Ndanda. Duka letu jingine nilifungua soon hapa mwisho mwezi huu hapa wa tatu Sinza. Kwa hiyo karibuni sana. Yeah.
Ajira zipo.
Ajira zipo bwana. Yeah, ajira zipo.
Basi sawa.
Sawa, karibuni, asanteni sana bwana leo kwa kuja kututembelea. Yeah.